Baada ya kushambuliwa, kudhalilishwa, kutupiwa maneno mazito, kuvuliwa nguo mbele ya bunge, hatimaye Baba Askofu Bagonza ameibuka na yeye kuzungumza juu ya sakata la makamu wa rais Emmanuel Nchimbi. Kitendo cha Emmanuel Nchimbi kuitwa Yuda ndio hichi ambacho Baba Askofu kapita nacho, na ameandika pointi ndefu sana, na mimi nitajitahidi kuisoma kama alivyoiandika. Baba Askofu Bagonza kutoka kanisa la KKKT ameandika hivi: Yuda amechokozwa, asichokozeke. Yuda wa Biblia alimsaliti Bwana Yesu. Siamini kama mleta hoja anamaanisha msalitiwa katika hoja yake ni Bwana Yesu. Ipo siku tusioijua Yesu huyu aliyefumbwa katika hoja hii atafananishwa na mtume asiyelinganishwa hapata tosha. Mleta hoja hajachagua vizuri maneno yake ya mifano yake, mnisamehe bure. Sakata hili lina mapichapicha 10 ya hatari. Akayaweka hapa hayo mapichapicha 10. La kwanza, msemaji aliwahi kuchokonoana na rais wake huko huko kwao mpaka akajiuzuru. Mama yetu akamchukua akamteua. Ina maana rais yule na mama yetu hawako shwari? Hili ni swali. Je, mama ni Yuda wa rais yule kwa kuwa alimchukua mleta hoja? Namba 2, mleta hoja ni Mzanzibari, anamnanga Yuda Mtanganyika. Hii ni kero au ufa katika muungano? Alikosekana Mtanganyika wa kumrudi Yesu Mtanganyika? Tatu, mleta hoja anasali Ijumaa, anamnanga anayesali Jumapili kwa kutumia picha ya Yuda anayeomba huruma kanisani. Tuseme katumwa na msikiti. Baba Askofu wewe utatua. Okay, namba 4, maneno yake yameingia kwenye hasadi. Bunge halikukanusha. Je, ni bunge zima linamuita makamu kwani Yuda? 5, naibu spika alipomuongoza ayajikite kwenye hoja, wabunge walipiga makofi, walifurahia naibu spika kuingilia, au walishangilia mtoa hoja, au walimshangilia mtoa hoja? Je, makofi hayo ni mashangilio ya tumbili wa Kijaluo anayeshangilia poli linapoungua bila kuwaza atalala wapi usiku? 6, hoja imetolewa siku rais ameondoka nchini. Kwa mujibu wa kikatiba, makamu ndiye mkuu wa nchi wa zamu. Mtoa hoja anamaanisha hamtambui makamu kama mkuu wa nchi wa zamu? Kwa vyovyote kuna dalili mbaya. Matiti ya binti wa Kijaluo yakishaota hayafichiki na hayarudi nyuma. Mbona baba askofu anatumia mifano hivi? Okay, twende mbele. Natumaini unanielewa. Namba 7, Wakristo wanaamini usaliti wa Yuda ulileta wokovu. Bila usaliti Yesu asingekufa, bila kifo asingefufuka, na bila kufufuka wokovu usingepatikana. Hakuna wokovu bila usaliti. Waliookoka wameisaliti dhambi ili wawe huru. Mleta hoja kakosea. Hakuna Yuda na hakuna Yesu katika hoja yake. Zilikuwa ni saa za jioni Dodoma. Mapito ni mengi, hatujui alipita wapi kuja bungeni. Kwa hiyo baba askofu, namaanisha huyu jamaa alienda kulewa. Okay, twende namba 8. Kisiasa, CCM bila tishio la upinzani wa nje inayumba. Tulishauri mapema sana Lissu aachiwe ili iunganishwe CCM, tukapuuzwa. Angeachiwa mapema, CCM ingeungana na kusahau tofauti zake za ndani ili kukabiliana na upinzani. Hivi sasa wapo wana CCM wanamtamani Lissu ili awasaidie kuona thamani ya umoja wa chama chao. Hamjachelewa. 9, mama alikuja na ala 4. Moja ya ala hizo ni reforms, yani mabadiliko. Lissu akamuunga mkono mama kwa kusema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Akaweka mabano, no reforms no election. Akakamatwa kwa uhaini wakati aliunga falsafa ya ala 4. Mbadilishie mashtaka useme alikosea kumuunga mkono mama. 10. Wenye madaraka punguzeni nguvu, ongezeni hekima. Ruto alitumia nguvu, sasa alitumia nguvu, sasa ana nguvu.
Lakini urais yani president ni dhaifu. Kambarage alitumia nguvu na hasira Januari 30 mwaka 1984 mpaka akadondoka duniani. Jambo hilo lilimtesa. Trump alimnanga Pence hadharani akaangushwa na Biden kwenye uchaguzi. Raisi na makamu hawatenganishwi kirahisi. Si mnatuambia maliziano, lizianeni wapambe tukose kazi. Kama Yuda alichokoza, aliyechokozwa asichokozeke. Kama Yuda amechokozwa asichokozeke.